Neno ukatuyari kusikia, tuko tayari kukusikia, tuko tayari kuenenda kama vile nabii utakavyotunenea kwa neno lako Jehova. Kile Mungu wa baraka ninakuita Jehova, ninakusihi Bwana majeshi, ukatujalie ndiyo Mungu wa baraka ya kushika neno lako, ya kukamata kile na ambacho Bwana utatunenea kupitia neno lako. Tazama mnenaji wa neno lako Bwana, nina chombo tu Bwana, hivyo Bwana majeshi ukamtumie kwa njia ya kipekee, ukamtumie kwa njia ya kimaajabu. Kile nimeinukia, kile nimekataa, ni kila maagano, kila maroho, kila nguvu za giza, malaika wa giza ambao huinuka kukamata mawazo wakati wa neno, kunena Jehova kinyume na neno, kuweka mawazo kinyume na neno, hiyo roho Bwana huinuliwa hata ya kupuuza, ya kuangalia anayeleta neno. Hiyo roho Bwana imetangaza, haina uwezo, haina mamlaka. Jehova Jireh, washa Bwana mnenaji, umtumie kwa njia ya kipekee. Tunakushangilia tukisema ni asante. Pokea heshima, pokea mamlaka, pokea utukufu wote katika jina lako Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Tumeomba pia kushukuru na kuamini. Sema amen, sema amen. Inua mikono yako, nataka tushangilie Jehova, nataka tupige Yesu makofi mazuri ninapokaribisha Pastor Dennis. Piga Yesu makofi mazuri. 1 2 3 4 5 6 7. Shangilia Yesu.
Amen, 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 amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa sababu ya masaa, we just use the next 20 minutes kuleta ujumbe wa Mungu asubuhi ya leo, na Mwenyezi Mungu atatubariki. Tunaweza tukaketi na Mungu atatubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi njema. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Pastor Dennis na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunilinda na kunitendea mema, na hata kwa hii nafasi amenipatia niweze kuleta ujumbe wake asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue hii fursa nimshukuru my dad Reverend Samuel kwa hii nafasi. Umekuwa baba mzuri na Mwenyezi Mungu akubariki na akuinue. Wakati Paulo anaandika barua kwa watu wa Filipi, anawaandikia anasema ya kwamba mimi Paulo na Timotheo watumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dad, nakushukuru maana unatulea tufike those levels. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie dad makofi mazuri. Pia wachungaji wote walio mahali hapa, Mwenyezi Mungu awabariki kwa ile kazi mnafanya ndani ya madhabahu. Pia wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Akina mama yoyote yuko mahali hapa, Mungu awabariki na wainue. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako ama jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana, na usiwahi fika mahali ukajidharau. Kuna wengine wako hapa ni intercessors. Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi unafanya kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi jidharau. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kuleta ujumbe wa Mungu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako kuna jambo inaenda kutendeka maishani mwako leo.
Kuna jambo linaenda kutendeka maishani mwako leo.
It is not a coincidence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa imepangwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninakumbuka pale wakati wa Sabasaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Watu walikuwa saa hii, watu walikuwa sana sana wanakumbuka Matiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni sabasaba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja ukisoma kitabu cha Kutoka 24 verse 12. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Mungu alimuita Musa akamwambia Musa, kuja huku kwangu juu mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akachukua Joshua wakapanda. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha Haruni na Huri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopanda kulikuwa na moshi mingi sana kule mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akakaa kule siku ya kwanza, siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita hajasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya saba, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sauti ya Mungu ikasikikana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninakwambia leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7, kuna jambo jipya Mungu anafanya maishani mwako.
Ndio. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 30. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba tafuta mbinu mpya ya kufuata maadui wako.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, tafuta mbinu mpya,
Tafuta mbinu mpya
ya kufuata maadui zako.
Ya kufuata maadui zako.
Tafuta mbinu mpya spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is First Samuel 30. Tutaanzia pale verse 1 tukienda tukirukaruka hivyo. First Samuel 30. Samueli wa kwanza 30. Samueli wa kwanza 30. Tusome verse 1
Amen.
and 2. Aha.
Samueli wa kwanza mlango wake wa 30.
Ndio.
Wa kwanza inasema ya kwamba siku ya tatu baadaye Daudi na watu wake wakarudi Siklagi. Waamaleki walikuwa wamekwisha shambulia Negebu pamoja na mji wa Siklagi na kuteketeza kwa moto.
Aha.
Verse 2.
Verse 2.
Walikuwa wameteka wanawake na watu wote waliokuwa mjini humo, wakubwa kwa wadogo.
Aha. Yes.
Hao waliowateka waliondoka nao wakiwa hai bila ya kumuua mtu yeyote.
Aha. Yes.
Verse 3.
Ruka verse 7.
Verse 7.
Aha.
Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kizebao cha kuhani.
Ndio. Aha. Wacha nisome yangu penye inasema, tafadhali niletee hapa naivera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kwa Kizungu na kwa Kikuyu inaitwa efodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa pia nataka ushike hapo. Aha.
Aha.
Endelea.
Wacha nisome na hii version.
Aha.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki,
Ndio. Aha, kuhani mwana wa Ahimeleki. Aha.
tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Aha.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Aha.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Ndio. Adalai hapo. Aha.
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Naye akamjibu, Aha. Yes.
Basi Daudi akaenda,
Aha.
yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye.
Luka 11.
Verse 11.
Aha.
Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa.
Aha. Ndio. Aha. Aha. Yes.
Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu.
Aha. Aha.
Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa.
Aha. Ndio.
Maji siku 3 mchana na usiku.
Aha. Ndio.
Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani?
Akamuuliza aje? Aha. Aha.
Na wewe umetoka wapi?
Ndio.
Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi 3 nalishikwa na ugonjwa.
Aha.
Sisi tulishambulia Negebu
Underline hapo, sisi tulishambulia Negebu Aha.
na Wakerethi na milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Daudi akamwambia, Je, wewe utaniongoza?
Aha.
Je, wewe utaniongoza chini hata nilifikiro jeshi hilo?
Aha.
Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikia jeshi hilo.
Ndio. Aha. Aha. Underline, aha. Nami nitakuongoza chini. Aha.
Verse 16.
Ndio.
Na hapo alipokuwa ameongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda.
Aha. Ndio. Aha. Yes. Aha. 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 Yes.
Naye Daudi akawapiga,
Aha. Underline hapo 17. Aha.
naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni
Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni
hata jioni ya siku ya pili.
hata jioni ya siku ya pili.
Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia.
Ndio. Aha.
Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akaokoa wakeze wawili.
Ndio. Aha. Haleluya. Aha.
Verse 19.
Yes.
Wala hakukupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao.
Aha. Yes. Aha. Aha. Yes. Ndio.
Daudi akavirudisha vyote, naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi.
Aha. Aha. Yes. Aha. Amen. Hao ndio nyara za Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ule wakati ambapo akina Daudi walikuwa wameenda vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na waliporudi mahali wametoka kwenye ule mji wa Siklagi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali walikuwa wameacha familia zao kama jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapata ya kwamba Waamaleki walikuja wakateketeza ule mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si kuteketeza tu peke yake, walichukua mpaka familia zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nafurahia Daudi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini utapata mpaka wale watu walikuwa vitani na Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walienda kujaribu vita, kupigana, I mean, walienda kwa Daudi na kuanza kumkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kujaribu kumpigia mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi, Bwana Yesu asifiwe, hata kama watu walimuinukia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Aha. Ndio.
Daudi ametoka vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi akajua mbinu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajua sasa nitatoa mavazi ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavalia ile kitu tuliita efodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Efodi ni zile nguo unaonaga zinavaliwa na mabishop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka 28 utapata pale Musa akiagizwa na Mungu ya kwamba amtengenezee Haroni ile efodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ilikuwa inaonyesha yani uko tayari kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi akajua hao maadui, Bwana Yesu asifiwe, sitawafuata kama amri jeshi.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akajua hawa watu naenda kuwafuata kama kuhani.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa nimekuambia leo, badilisha mbinu yako ya kufuata.
Ndio. Aha.
Amen.
Daudi alijua pia mimi ni amiri jeshi mkuu.
Ndio. Aha.
Daudi alijua pia nimetoka vitani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini for me to succeed in this battle, Bwana Yesu asifiwe, ni lazima niwaface kama kuhani.
Aha. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa very sharp spiritually.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavalia ile vazi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama alikuwa anajua ya kwamba mimi ni mfalme, akaambia kuhani.
Ndio. Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia kuhani ya kwamba kuhani, nitakuomba tu nisaidie na hii vazi, nisaidie na efodi ili niende mbele za Jehova.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Alipoenda mbele za Jehova, Mungu akafurahia, maana Mungu aliona Daudi huyu amekoma kiroho, maana Daudi alielewa.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
For you to win some battles, Bwana Yesu asifiwe, lazima ukomae kiroho.
Aha. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo.
Hapa Jesus Winner hakuna hiyo vazi.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe, lakini kuna mafuta.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Jesus Winner hatuna hiyo efodi, lakini kuna kuhani wa Mungu akiongea neno moja tu.
Ndio. Aha. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, lile neno la Sunday.
Kabisa.
Neno.
Ehe.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Amen.
Akitamka neno, akitamka neno, uweze kuface maadui zako.
Ndio. Yes. Aha.
Akitamka neno, hawa wachawi, hawa waganga, oh my God, hizo rejection inaondoka.
Neno. Ndio. Ndio. Yes. Aha. Ndio.
Oh my my, oh my God.
Yes. Ndio.
Daudi alijua ya kwamba mimi hata kama mimi ni mfalme, I need something extra.
Aha. Aha. Ndio. Extra, extra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need something extra.
You need something extra.
Ndio umesoma, hatukatai umesoma, but you need something extra.
Ndio. Eh. Extra.
Bwana Yesu asifiwe.
Something extra. Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia uko kwa ndoa, mzee anakupenda.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe, lakini hakupatii pesa.
Amina. Aha.
You need something extra.
Aha. Extra and unique.
Kuna kitu.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need something extra.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, nasikia uwepo wa Mungu.
Ndio.
You need something extra.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akajua mahali mambo imefika, ndio mimi nimechoka, nimetoka vitani, nikifikiria naenda kupumzika, napata bibi zangu hawako, nikifikiria nimeenda kupumzika, napata watoto hawako.
Aha. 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 Ndio. Aha. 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 Ndio.
Oh my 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 my.
Yes.
Daudi anajua ya kwamba siku ya leo lazima niende kwa kuhani, lazima niende kwa kuhani, lazima niende kwa kuhani, lazima niende kwa kuhani.
Aha. Ndio. Aha. Kabisa. Yes. Lazima niende kwa kuhani.
Alipoenda kwa kuhani, kuhani akampatia ile efodi.
Aha. Ndio. Aha.
Daudi akajua nimechukua efodi, akaingia vitani.
Aha. Aha. Ndio.
Oh my my my.
Yes.
Akamwambia Mungu, Mungu nifanye nini?
Ndio. Ndio.
Niwafuate wale?
Aha.
Oh my God.
Yes.
Mungu akamwambia, wewe Daudi wafuate, chochote walikunyang'anya lazima utakipokea.
Ndio. Yes. Aha. Naenda kupokea.
Nimekuja nikuambie, nimekuja nikuambie siku ya leo.
Ndio. Ndio. Leo hii. Hey. Leo hii. Hey. Chochote ulipokonywa. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sikia hii.
Aha.
Daudi akapewa efodi.
Ndio.
Siku ya leo kuna efodi.
Aha.
Ukiekelewa mkono unaenda kuface maadui.
Aha. Hey.
Ukiekelewa mkono unaenda kuwaface.
Ndio. Ndio.
Ukiekelewa mkono hawa maadui, chochote walikunyang'anya, chochote walichukua chako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ukiekelewa mkono lazima fine peace.
Yes. Ndio.
Oh my God.
Yes.
Kuna jambo inatendeka.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Something must happen.
Something must happen.
Yes.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen.
Daudi akajua, Daudi akajua, niko na kuhani, niko na kuhani.
Ndio. Ndio. Aha. Niko na kuhani.
Daudi akajua, mimi sitaogopa.
Yes. Aha.
Daudi hakuwa na silaha tena.
Ndio.
Daudi hakuwa na silaha tena.
Ndio.
Kuna wakati unafika ina oh my God, you don't see the battles again, you don't see the weapons again.
Aha. Yes. Aha. Ndio.
Unaona mtumishi wa Mungu, unaona kuhani.
Yes. Ndio.
There are some levels of battle.
Yes.
Oh my God, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
There are some battles.
Yes.
You need a new strategy.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita zingine.
Yes.
You need a new strategy.
Yes. New strategy.
Bwana Yesu asifiwe.
You need one for that matter.
Kabisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni siku ya saba, you need a new strategy.
Yes.
Mbinu mpya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akamwendea kuhani, akamwambia kuhani, nisaidie na hiyo efodi yako.
Ndio. Ndio.
Pia ninajua inaweza kuwa kinyume, ndio mimi si mtumishi, lakini sababu Mungu aliangalia, I call it the principle of risk.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are some levels unafika, you have to risk.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akajua hapa, hawa watu mimi nimetoka, lakini nikivalishwa hiyo nguo ya kuhani, nikivalishwa hiyo nguo ya kuhani, Mungu lazima atamke neno moja Nikivalia hiyo nguo ya kuhani, Mungu lazima atamke neno moja.
Yes. Nikivalishwa Nguo ya kuhani. Yes. Kabisa. Ndio. Yes. Lazima Mungu aachilie neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa ukipakwa anointing hivi unajiweka mark.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwekelewa mikono na mchungaji unajiweka mark ya kwamba Mungu anajua this is mine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Popote unaenda, popote unaenda, mambo inafunguka.
Ndio. Ndio.
Popote unaenda, popote unaenda, mambo inafunguka.
Yes. Yes. Inafunguka yenyewe. Hey.
Hallelujah.
Amen.
I love this God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaingia vitani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoingia vitani, haleluya, hakuwa anajua nini itafanyika kule.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muliingia vitani, wachawi wengine wakarudi nyuma, wakanyakua masomo yako wakanyakua huo mzee wako, wakanyakua ndoa yako.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Oh my God.
Yes.
Lakini leo nimekuja nikuambie, siku ya leo Mungu akamwambia Daudi ya kwamba wafuate.
Leo hii. Yes. Leo hii.
Siku ya leo tunaenda kuwafuata, Tushapokea efodi.
Tunawafuata. Tunawaendea.
Oh my God.
Yes.
Lazima tuwafuate.
Yes.
Na tukiwafuata, chochote kilitoroka, chochote kiliondoka maishani mwetu, chochote waliondoka nacho, tunakipokea leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Chochote walichukua, chochote walifunga, kinafunguliwa leo.
Tunakipokea tena. Yes. Ndio. Ndio. Kinafunguliwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. By fire, by force.
Oh my God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nampenda huyu Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh my God.
Yes.
Daudi alipokuwa anaenda vitani, wakakutana na kijana mmoja.
Ndio.
Alikuwa ameachwa chini, akufia mahali pale. My God.
Yes.
Wanamuuliza, wanampatia chakula. Leo kuna adui mmoja.
Yes.
Maadui wengine wanamtenga just because of you.
Amen.
Leo kuna mchawi mmoja, wachawi wengine wanamtenga ndio akuletee siri ya kwamba ni shosho fulani wakiwa na nyanya fulani pale na baba fulani, ndio walikuwa tunafanya hii mambo na wao, na hata hawako pale, wako pale chini.
Ndio.
Hata kuja nikuonyeshe mali huwa tunaendea uchawi na uwanga wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Sababu ya efodi.
Ndio. Hey. Effort.
Efodi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukivalishwa efodi na kuhani.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Hawezi kuwa wa kawaida tena. Yes.
Things must turn upside down.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka hiki ni akina Peter. Akina Peter kuna there's a certain city waliingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh my God.
Yes.
Wakaleta confusion in that city. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Mpaka watu wa pale wanawafukuza. Wanasema these people have turned upside down the city.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo uchawi yao tunaenda kugeuza.
Geuza.
Hizo ndugu zao siku ya leo tunaenda kuzigeuza leo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu.
Asifiwe.
Amen.
Sababu gani?
Ehe.
Ukiekelewa mkono na kuhani.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You just need to change your strategy.
Ehe. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Change your strategy.
Badilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa anatambua makuhani.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alitambua makuhani, alitambua manabii.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa ninakuambia, lazima ubadilishe mbinu yako.
Ndio. Ndio.
Ukiheshimu wachungaji, hiyo ni kubadilisha mbinu.
Yes. Ehe.
Nimekuja nikuambie leo, ukibadilisha mbinu yako, maisha yako inabadilika.
Ndio. Yes. Inabadilika.
Ndiposa ukivalishwa hiyo efodi yako, maisha ibadilike.
Ehe. Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daudi anawafuata.
Ehe.
Daudi alipowafuata wakapata na ule kijana, kijana anawaelekeza, anawaambia ndio wale.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh my God, wanawapata saa hiyo, ndio wanakula wakikunywa.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nimekuja nikuambie, oh, hawako mbali, wafuate sasa, hawako mbali, hawako mbali.
Ndio. Ehe. Wafuate. Yes. Yes.
Ukiwa na strategy, oh my God, lazima utawafikia.
Yes. Yes. Lazima.
Siku ya leo, ikiwa ni tarehe 7, oh my God, mwezi wa 7, tunaenda kuwafuata na chochote waliondoka nacho chetu lazima tukipokee.
Yes. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Lazima tunapokea.
Chochote waliondoka nacho chetu lazima tupokee.
Tunawafikia. Ehe. Amen.
Chochote waliondoka nacho, ikiwa ni ndoa waliondoka nayo, ikiwa ni kibali walichukua, ikiwa ni neema ya maombi walichukua, siku ya ni leo, lazima, lazima, lazima waangamizwe, lazima watauliwa, lazima leo, lazima waangamizwe, lazima wauliwe, lazima tuangamize.
Ehe. Ndio. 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 Leo hii. Lazima. Yes. Yes. Ndio. Lazima. Lazima. Wanaenda chini.
Oh my God, lazima waende chini, lazima waende chini, lazima waende chini.
Yes. Wanaenda chini. Wanaenda chini. Wanaenda chini.
Daudi akawapata wakikula na kukunywa.
Yes. Ehe.
Siku ya leo, mahali walipo, mahali walipo, spiritually, tunaenda kuwapata.
Leo hii. Yes. Yes. Spiritually. Yes.
Oh my God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichukua mali yako, wakakuwekea madeni.
Ndio. Aha.
Siku yao ni leo.
Yes. Leo hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwakamate, lazima tuwashike, lazima tuwaendee, na tukiwaendea, si kuwaendea tu, si kuwaendea tu.
Ndio. Tunawaendea. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na kusikia hapa mpendwa, Daudi waliondoka wakiwa watu 600, lakini 200 walipofika mtoni fulani wakalala mahali pale.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Ndio.
Oh my God.
Yes.
Lakini Daudi hakukufa moyo.
Ndio.
Daudi hakukufa moyo.
Ndio.
Alikuwa anajua nikikufa moyo wale wengine 400 watakufa moyo.
Aha. Aha. Ndio.
Usikufe moyo mpendwa, wewe ndiye Mungu ameita.
Usikufe moyo. Yes.
Saidia familia yenu.
Aha.
Usikufe moyo kuomba.
Ndio.
Usikufe moyo kuja kanisani.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo kumtolea Mungu.
Ndio.
Oh my God.
Yes.
Usikufe moyo kusimama na kazi ya Mungu.
Ndio. Kabisa.
Usikufe moyo mpendwa.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Jitie nguvu.
Usikufe moyo.
Yes.
Wewe ndiye Mungu amepea hiyo kazi ya kukomboa kwenu na maombi.
Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye Mungu ametoa ya kwamba utakuja kukomboa hiyo familia yenu.
Ndio. Kabisa. Eh.
Usikufe moyo.
Ehe.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Daudi alijua.
Jitie nguvu.
Oh, Daudi alijua.
Yes.
Ndio nimetoka vitani.
Ehe.
Ndio nimetoka vitani siku 3.
Ndio.
Lakini ni lazima niendelee na safari.
Yes. Kabisa.
Lazima, ni lazima.
Lazima.
Niendelee na safari.
Kabisa.
Daudi hakuchoka.
Ndio.
Usichoke mpendwa.
Usichoke.
Wewe fuatilia.
Fuatilia.
Bwana unakuja.
Jitie nguvu.
JESUS Winner Githunguri.
Yes.
Usichoke mpendwa.
Ndio.
Usichoke na kuamka usiku.
Usichoke.
Leo kutafuta uso wa Bwana.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Usichoke.
Usichoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Romans 15 verse 4, nikimalizia.
Ndio.
Romans 15 verse 4.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba haya maneno ama Biblia iliandikwa, Bwana Yesu asifiwe, ili itutie moyo.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mambo ya Daudi unapata nguvu ya kuendelea.
Ndio. Amen.
Ukijua maadui mahali walipo, ukijua Mungu anasema tuwafuate, unapata nguvu ya kuendelea.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nimemalizia ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo.
Kabisa. Kabisa.
Mungu atubariki.
Amen.
Simama kwa miguu yako siku ya leo.
Yes.
Ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Yes.
Atĩa ndĩraigua, atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Nĩ atĩa ndĩraigua?
Nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Nĩ atĩa ndĩraigua?
Endelea. Nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Atĩa ndĩraigua,
Atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ. Lazima jambo linafanyika.
Mĩaka 12 arĩ na thoni, ndakaire ndionire wa kũnjĩtĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ ũkiuga no nginya gũke gwaku. Nĩ atĩa ndĩraigua,
Nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Nĩ atĩa ndĩraigua,
Nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Mĩaka 12 arĩ na thoni, ndakaire ndionire wa kũnjĩtĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ ũkiuga no nginya Nĩ atĩa ndĩraigua,
Gwĩkĩke ũndũ. Nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Nĩ atĩa ndĩraigua,
Niĩ nĩ atĩa ndĩrona, Jesũ mũrũ wa Daudi nĩahĩtũka. Rehei mabata manyu mothe, ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ.
Ũrĩa ndigatorie ĩno Ngai ũkĩgarũrania mĩario
Ũkĩmĩgiraria.
Ĩno Ngai ũkĩgarũrania mĩario.
Amen. Uko mahali hapa na ungependa kuokoka, uko mahali hapa na ungependa kuokoka, huu ni wakati wako. Uko hapa ukitaka kuokoka, this is your time. Uko mahali hapa ungependa kupea maisha yako kwa Yesu. Biblia inasema hata Yesu mwenyewe hajui wakati, hajui muda, hajui siku, hata yeye hajui. Anasema atakuja tu kama mwizi. Sijui nani yuko mahali hapa hajaokoka, ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu. Kama hakuna, tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri tunapokaribisha wa Reverend.
Amen. God bless you, God bless you. Pigia mchungaji makofi mazuri. Upige makofi mazuri, ametuhubiria vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sasa. Hiyo tunainua vitambaa juu, toa kitambaa yako. Nataka tushangilie Mungu vizuri. Mungu atatenda leo katika jina la Yesu. Wangapi wako na imani? Neno limesema na walipoendea walirudisha kila kitu. Amen. Na si kurudisha tu, waambie mwenzako si kurudisha tu. Wote waliokuwa wameshika mateka mali yao waliachwa wameisha. Haleluya. Kumaanisha hawange.
Endea mali yao tena. Kwa hivyo leo tunatangaza kupitia the power of the word. Ambia mwenzako the power of the word. Waliokamata baraka zako wataziachilia na Mungu atawaondoa kwa maisha yako. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana, inua kitambaa sasa, zungusha sasa, zungusha mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano na mara ya sita na mara ya saba.
Yes. Ndio. Jesus. Yes. Jesus.
Shangilia Bwana Yesu. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka zaidi. Shangilia. Amen.
Amen.
Mungu awatende mema.
Amen.
Hebu salimia mwenzako, mwambie na hilo neno lifanye kazi kwako.
Ndio. Hilo neno lifanye kazi kwako.
Hilo neno limeambatana na neno la Sunday.
Ndio.
Mwambie kama huku Sunday neno lilikuwa linakaribia hiyo, kwamba kila neno ambalo Mungu anaachilia atalitimiza, ataliweka pawa, litimie ndani ya maisha yako.
Kama huku Sunday. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Hilo neno limeachiliwa na mchungaji ya kwamba ametuambia akiwa ndani ya Roho Mtakatifu, waliokalia hizo baraka tutaziendea by fire by force, na tutarudishwa chochote kilinyang'anywa maishani mwako.
Ndio. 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 Ndio.
Ambia mwenzako, prepare yourself kupokea kile kilienda, kupokea kile kiliibiwa, hata kama ni kibali ilienda, mwambie receive it again. Mwambie neno halifanyi kazi kesho, mwile yako ikaroro ugua.
Ndio.
Mwambie si neno la kesho, mwambie ni neno la leo, na neno la leo lazima lifanye kazi leo, kwamba chochote kilienda tutapokea everything they stole in our life.
Yes.
Na ndio tunasema Sunday, tukasema mali unatakiwa uwe utakuwa through the word.
Ndio.
Na hata neno la leo ndivyo limesema, lazima likamilike.
Ndio. Amen.
Wewe ulianza biashara wakakunyang'anya, tunaiendea by fire by force, na itarudi kwa mikono yetu.
Yes.
Ah, sio ni watu wako na imani ile chochote ulinyang'anywa tunakiendea by fire by force. Hii maisha tunaachwa tukilia, wao waende wakasherekee.
Ndio.
Sijui kama umeelewa neno.
Aha.
Neno lilisema Daudi akawakuta wakikunywa na kusherekea, wakiiba densi na mali yao.
Ndio. Aha. Ndio.
Leo natangaza wanaochezea mali yako, wale wanakunywa na kusherekea, wewe unaachwa ukilia, mambo inabadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio mwenzako, mambo inabadilika.
Mambo inabadilika.
Hawatasherehekea mali yako, hawatasherehekea hizo biashara, hawatasherehekea ndoa yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Kama kuna uko hapa, kuna malaya aliiba ndoa yako, hataisherehekea, lazima ikurudie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halo. Kama kuna mtu aliiba, hata wewe ni mwanaume, ulinyang'anywa bibi, hawataisherehekea.
Ndio. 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 Ndio.
Irathimo cia Daudi itigũkenererwo.
Ndio. Yes.
Haleluya. Kama tunaelewa na shangilia Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Ndio mimi napokeanga neno, ndio mimi napeananga neno, hata mimi nisikie neno.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wangapi anashikanga neno?
Aha.
Kiugo gĩathiĩ kũhoya hebu niwapatie siri moja.
Ndio.
Najua saa ingine natupanga macho, unaona hata mwingine ako nyumbani, mwingine sijui ako wapi.
Aha. Ndio.
Ukikaa hivyo hutapokea neno na neno halitakuwa na baraka kwako.
Ndio. Ndio.
Mimi husikiliza neno kabisa, na wakati neno linahubiriwa huwa ninaingia naenda na mchungaji kiroho, juu yeye si yeye anahubiri, ni Roho wa Mungu anahubiri ndani yake.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Naingia ndani yake, natembea na yeye, ndio nibarikiwe na neno.
Ndio. Ndio.
Hata wewe usikaange tu hivi hivi, ingianga ndani ya Roho.
Ndio. Ndio.
Na wenda weka rĩrĩa kiugo kĩrahoerwo, hoya gũkĩra Ngai, hingũra mawazo ya kiroho, nifungue mawazo ya kiroho, nifungue masikio ya kiroho, nipokee hili neno linanenwa.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Ambiaga Mungu sasa tujua nani anahubiri, nataka nipokee neno, nibarikiwe na neno.
Ndio. Amen. Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Geukia mwenzako, mpatie haya tena, mwambie neno litakamilika kwako.
Neno
Mwambie kama ulinyang'anywa, kama kuna.
Kama ulinyang'anywa.
Ndio. Mwambie sio kunyang'anywa tu. Mwambie wengine hutawaona tena, wataondolewa kwa maisha yako kwa ile njia Mungu anataka, lakini lazima waondoke, waachilie mali yako na waondoke kwa maisha yako. Haleluya! Wangapi tuko na imani? Piga shangwe kwa Bwana Yesu.
Jesus.
Mchungaji ametumia, amesema use a new strategy.
Ndio.
Sasa nimekupatia strategy mpya.
Ndio.
Wakati neno linaombewa, wewe omba.
Niguo.
Ambia Mungu, nifungue mawazo ya kiroho, fungua macho ya kiroho, nipokee hili neno, maana si la mchungaji, hili neno ni langu.
Ndio. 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 Niguo.
Always ambiaga Mungu, neno ni langu na litimie leo leo, Na vile utalipokea kwa imani, hivyo hivyo ndio itatimia kwa imani, na inaweza kosa kutimia kesho, Itimie leo leo kulingana na imani yako na vile umepokea neno.
Ndio. Ndio. Ndio.
No andũ angĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga ona nĩ kwanza Dennis ũrahunjia aya ũmũthĩ ti redio kũhunjagia nĩ wandũ ũngĩigua kiugo. Ambia mwenzako ubadilike, Wacha kuangalia mwenye anahubiri.
Badilika. Ndio.
Kana nĩ kĩhĩnda he kĩhunjia wewe thikĩrĩria. Halo, wewe sikia kile anasema, wacha kuangalia.
Rudia hapo.
Wengine kĩrigĩrĩria ngoya mothe kabanjarie Angĩ kĩrĩa kĩrigĩrĩria mũgĩrathimwo tondũ ũranjia kũrora mũhunjia na tũkĩre no kĩaranĩra kĩo Sunday gathuti kau kangĩhũrirwo bathi o.
Kabisa.
Wachana na sarakasi, wachana na sarakasi mingi. Haleluya! Wewe sikia neno.
Hawajashika.
Hebu niwaulize,
Hawajashika vizuri dada.
Hebu niwaulize, wangapi wanatazamanga makanisa za ng'ambo? Wangapi makanisa za ng'ambo? Huko ni wapi unaonaga deliverance? Wanafunguliwa wonaga andũ makĩrĩra kiugo gĩgĩthiĩ na mbere, andũ nĩ kũrĩra mararĩ juu wao wanajua kupokea. Wao hawaangalii ni nani anahubiri, wao waangalia amevaa suti gani, hana tai, ako na tai. Ambia mwenzako achaka hiyo upuzi. Naangalia saa ingine naona ana kama kiugo tabia huju.
Aha.
Ni kweli?
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tondu ũgwetereire rĩu referendi ũroka kũhunjia.
Ndio.
Amen.
Amen.
Guoka ũngĩ.
Ndio.
Rĩu kiugo ndũngĩigua.
Aha.
Amen.
Amen.
Ndio salimia mwenzako, salimia watu wawili waambie ubadilike kwanza.
Kuanzia leo.
Wacha kukaanga hivyo.
Wacha kukaanga hivyo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imwambie wacha kukaanga hivyo.
Acha kukaanga hivyo.
Wewe shikanga neno.
Shikanga neno.
Wachana mwenye anahubiri.
Achana mwenye.
Wachana na vile amevaa.
Wachana.
Hata kama ni wa suti moja, wachana na yeye.
Wachana na yeye.
Hata kama ni wa kiatu moja, wachana na yeye. Onoka ngondo ile hatigana nake. Wewe thikĩrĩria kiugo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tumeambiwa new strategy. Wacha hiyo mawazo mingi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini ni nani hakuhubiri leo?
Ndio.
Kwa nini pastor amepea huyu?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe shikanga neno. Tigana na maũndũ maingĩ. Ngai nĩ mwega. Amen. Haleluya. Unajua magari kuambia vile iko. Amen.
Amen.
Ndio uwe umebarikiwa. Sio kwenda gũtũra Jesus Winner na mathĩna.
Ndio.
Na watu wanabarikiwa hapa. Labda wewe ndio ulijiroga.
Ndio.
Wewe ndio ulijifunga.
Ndio.
Maana kuna mitazamo ingine uko naye.
Ndio.
Kuna mawazo zingine uko naye.
Ndio.
Ambia mwenzako achana na hiyo.
Achana na hiyo.
Kuja Jesus Winner bila vituko.
Ndio.
Ingia Jesus Winner bila mambo mingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikuja hapo utabarikiwa.
Ndio.
Hapa kuna Mungu anabariki.
Amen.
Hapa kuna Mungu anainua.
Ndio.
Hapa kuna Mungu anabadilisha watu maisha.
Ndio.
Wewe kaa na Jehova.
Ndio.
Wacha mambo mingi.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wachana na mambo mingi.
Ndio.
Kuja ukiwa umejitayarisha kupokea kile Mungu ananena, Uombewe uende nyumbani.
Aha. Ndio. Yes.
Wachana na vituko mingi Na utapelekana na Mungu.
Ndio. Amen.
Saa zingine ni vizuri huwa unajiita mikutano, ujiulize tangu ingie Jesus Winner Githunguri, watu wamepona ukimwi ukiona, wamepona kansa ukiona, wamebarikiwa na magari ukiona, wameenda ng'ambo ukiona, mbona wewe hujabarikiwa?
Yes. Ndio.
Salimia mwenzako, muulize wewe umri wako lazima oneke.
Kamwambia wewe ũrega kũrathimwo nĩkĩ? Muulize wewe kwa nini uko mbele waku?
Amen.
Mwambie ni wewe na vituko zako.
Aha.
Mwambie uguo.
Eh.
Mwangalie kwa macho, usiogope, mwambie ni vituko zako. Na maroho ingine ulikataa itoke ndani yako.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndũmũgarũrũkĩre mwĩre tigana na maroho mau. Maroho ma ũiru.
Ndio.
Mwambie katana na hiyo maroho.
Achana
Mwambie katana na maroho ya wivu.
Ndio.
Maroho ya chuki.
Ndio.
Uko kwa kanisa na uwezi ongelesha mwingine. Mwambie achana na hiyo.
Achana na hiyo.
Halo.
Halo.
Haleluya.
Amen.
Leo ni kuwaka.
Kabisa.
Ndio watu wabarikiwe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mwambie wewe ndio umejifunga.
Ndio.
Uko mahali watu wanabarikiwa.
Ndio.
Uko na mahali watu wanainuliwa.
Ndio.
Mwambie lazima ubadilike.
Ndio.
Mwambie change your ways. Mwambie change your ways.
Change your ways.
Mwambie change your ways.
Change your ways.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Hello.
Naigana maraigo makinyenda. Ona Jesu wega. Ni lazima niwafinye kidogo. Tuamuke, tubarikiwe.
Aha.
Amen.
Amen.
Wacha kuishi Jesus Winner miaka nenda miaka rudi.
Ndio.
Ũthiagĩre na mũtima Jesus Winner.
Aha.
Na wokire wĩ kairĩtu na ndũrĩ kĩndũ ũngĩgana.
Ndio.
Kuanzia leo ubadilike.
Badilika.
Nyama zako badilike.
Badilika.
Kama unajijua uko na turoho tunazuia usibarikiwe.
Ndio. Badilika.
Kataa hiyo roho.
Ndio.
Nyama zako toa hiyo maroho.
Toa maroho.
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 Ndio ubarikiwe.
Ndio ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Mungu atakubariki na hiyo maroho.
Aha.
Amen.
Amen.
Mwambie wacha mambo ya kupuuza.
Wacha mambo ya kupuuza.
Huyu amepewa hubiri, wachana na yeye, sikiliza neno.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mageukie mwenzako mwambie wachana na mambo ya kupuuza.
Wacha na mambo ya kupuuza.
Wachana na mambo ya kupuuza.
Wacha na mambo ya kupuuza.
Simama imara.
Simama imara.
Na Mungu atakubariki.
Na Mungu atakubariki.
Na Mungu atakuinua.
Mungu atakuinua.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Atuhũrĩre Yesu rũhĩ rwega. Hũrĩra Yesu rũhĩ rwega.
Jesus.
Hũrĩra Yesu rũhĩ rwega.
Yesu.
Hebu angalia mwenzako kama anapiga. Mwambie hata ukiguzwa upone.
Ukikatwa.
Mwambie ukikatwa upone.
Ukikatwa upone.
Mwambie na ukapone nyumbani.
Ukapone nyumbani.
Mwambie sasa pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Mwambie lazima utabarikiwa.
Lazima utabarikiwa.
Mwambie Jesus Winner.
Jesus Winner.
We have no doubt with this God.
We no doubt this God.
Lazima utabarikiwa.
Lazima utabarikiwa.
Lazima utatendewa.
Lazima utatendewa.
Lazima utainuliwa.
Lazima utainuliwa.
Shetani apende asipende.
Shetani apende asipende.
Wachawi wapende wasipende.
Wapende wasipende.
Manabii wapende wasipende.
Ndio.
Baraka zako ziko Jesus Winner.
Amen.
Githunguri hapa utabarikiwa.
Ndio.
Githunguri hapa utainuliwa.
Jesus.
Njia zako zitafungukia hapa.
Jesus.
Amen.
Amen.
Mgeukie tena mwambie wacha mahangaiko.
Wacha mahangaiko.
Leo uko Korogocho, mwambie wachana na Korogocho. Kesho uko Kawangware. Mwambie mwenzako tulia kwa nyumba ya Mungu.
Tulia kwa nyumba ya Mungu.
Hapa ndio baraka zako ziko.
Hapa ndipo baraka zako ziko.
Na Mungu atakuinulia hapa.
Na Mungu atakuinulia.
Mwambie badilisha mawazo yako.
Badilisha mawazo yako.
Mwambie renew your mind.
Renew your mind.
Renew your mind.
Renew your mind.
Wacha Mungu afanye kazi.
Wacha Mungu afanye kazi.
Na atafanya ndani ya maisha yako.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo kuwa Mungu abariki. Tuketi chini sasa.